Naam, habari za wakati huu, karibu tena. Huu ni mwendelezo wa update kutoka mahakamani, kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu. Sehemu ya kwanza tulipoishia leo ni pale ambapo Tundu Lissu alikuwa anafanya rejoinder na kujibu hoja ambazo wameziibua mawakili wa serikali kutokana na kile ambacho Lissu alikiibua mahakamani. Lakini pia Tundu Lissu alikuwa anatoa utofauti wa nyaraka ambazo alipelekewa gerezani Ukonga ambazo zilikuwa ni tofauti na nyaraka ambazo alikutana nazo mahakamani. Na kubwa ni kwamba Tundu Lissu akasema kwamba nyaraka hizi zilikuwa zimeandaliwa special kabisa kwa lengo la kudanganya. Tuliishia hapo. Sasa tunaendelea na sehemu hii ya pili kwa siku ya leo na sehemu ya mwisho kwa siku ya leo, kilichotokea mahakamani. Tundu Lissu ni moja kati ya watu ambao kwa kipindi hiki wamekuwa na mvuto mkubwa mno. Watu wengi wanapenda, lakini pia wanatamani kujua sheria zaidi. Watu wanamwita kwamba ni mwalimu wa sheria. Tundu Lissu anaendelea na kusema hichi kinachoendelea kilikuwa intended to deceive me, akimaanisha ya kwamba hiki ambacho kinaonekana kilikuwa kimepangwa kwa lengo la kudanganya, yani kumdanganya Tundu Lissu. Sasa niendelee, nafikiri hiyo hoja tumeishaiweka vizuri. Tundu Lissu anasema wakili Kiswaga, samahani, wakili Katuga. Watu wanacheka hapa, Tundu Lissu amechanganya kidogo, kamuita Kiswaga badala ya kumuita wakili Katuga. Nimelelewa na one among the best state attorney, naomba nisamehewe. Sio wakili Kiswaga, ni wakili Katuga. Naomba niendelee, ni rafiki zangu hawa. Ni kama Katuga alisema unalalamika nini wakati sisi ndio tulikuombea. Kwa hiyo anasema hapa Lissu kwamba kwa hiyo kuna ulichonisaidia. It was my own expose, nililibua mimi, sio Katuga, asijipe umuhimu kwenye jambo hili. Hoja ya tatu ya Katuga juu ya maairisho. Naomba kuna kitu niseme kidogo. Kwenye forgery zipo proceedings za tarehe 13 hazijawahi kuonekana, yani hazipo. Anasimama Katuga anasema hayo ya tarehe 13 hakusema. Lissu anasema nilisema hayo na mahakama iangalie kama sikusema, basi naomba niendelee na nyie angalieni huko. Sasa nirudi kwenye maahirisho. Sasa kwamba sheria kuhusu adjournment haikufuatwa, basi ni grievance, yani malalamiko tu, na hapa sio mahala pake. Sasa namjibu kwamba kweli I was aggrieved by the adjournment, sikufurahishwa nayo kabisa. Hilo la kwanza. Na my grievances zipo kifungu cha 265 sehemu ya kwanza cha CPA kinaeleza utaratibu wa kuhairisha kesi wakati wa komito. So of course I'm aggrieved kwa sababu sheria imekiukwa at my expense. Kifungu cha 265 cha CPA kinasema, anaisoma hapa Tundu Lissu. Tafsiri yake ni kwamba kila kesi inapohairishwa wakati wa komito lazima sababu zitolewe. Na zile kesi za kina Kapufi zilisema mahakama ya ukabidhi lazima ifuate sheria za ukabidhi. Kwa nini sheria inataka sababu za msingi ziwepo na sababu hizo ziandikwe? Mimi naishi gerezani kwenye maximum security prison, najua nini maana ya kuishi kule. Nafikiri Katuga hajui, labda amwambie haya maneno, naona hayasemi hapa. Sasa sheria inasema labda sababu za msingi ziwepo pale unapoamua kumpeleka gerezani, uwe na sababu za msingi na hizo sababu ziandikwe. Hiyo ni sheria inasema, sio Katuga. Katuga na kuna kichwa hapa kama mtu mwenye mba ule unaochoma choma, hasa ukisuka. Nadhani hapa wadada watakuwa wanaelewa vema wale ambao wanasuka, lakini sisi makaka hatuwezi kuelewa jambo hili kwa sababu hatusuki. Lakini Katuga hapa anajikuna kuna kichwa, huku Lissu akizidi kumjibu na kutema nondo. Haya, tuendelee sasa na mheshimiwa Tundu Lissu.
Katika mara 13 ambazo kesi ilihairishwa ni mara tatu tu ndiyo ilitoa sababu, mara 10 walikaa kimya. Yani Lissu anasema kwamba katika siku ambazo zote walihairisha kesi ni mara tatu tu walitoa sababu, lakini siku 10 kwenye siku 13 hawakutoa sababu. Kama nilivyoonesha kwenye rekodi, ilipigwa kelele na mawakili wangu na baadaye nilipoamua kujitetea mwenyewe hatukuacha kupiga kelele. Na hakimu Kiswaga ali ignore concern zetu na hata hakuandika sababu za kuahirisha. So I paid for those adjournment. Sasa anaposema sijaonesha namna gani nimeathiriwa na mahairisho hayo, sijui anamaanisha nini. Sasa unahitaji kuwa katili kiasi gani? An innocent man as per constitution living with condemned prisoners, akimaanisha kwamba Mtanzania ambaye hana kosa lolote, innocent, anaishi gerezani, yani gereza moja na watu ambao wamehukumiwa kifo. Halafu anatokea mtu anasema eti ameumiaje? Amesimama Katuga anasema hakusema kama aliathirikaje, kwa hiyo asiende huko. Lissu anasema nilisema mheshimiwa jaji siku kadhaa, anarudia maneno aliyosema. Jaji Ndunguru anasema hayo ni kweli ulisema. Yani hapa Katuga anaambiwa kwamba hayo maneno ni kweli uliyasema, lakini alisimama kupinga ya kwamba hakuyasema. Katuga anasema sasa jaji hakusema aliathirika vipi, watu wanazomea na kucheka. Jaji anasema nafikiri alisema Tundu Lissu, hebu endelea. Waheshimiwa majaji, Lissu anaendelea, wanaohairisha kesi na wanaotakiwa kutoa sababu ni mahakama ya Kisutu na wakili wa serikali Katuga akiwa hapa mahakama kuu. Haya aliyosema wakili wa serikali Katuga yalipaswa yaonekane kwenye rekodi za mahakama, iseme mahakama yenyewe. Hakuna mahali kwenye rekodi zinasema tunahairisha kwa sababu mtuhumiwa hayupo, haipo. Sasa yeye aliyokuwa anasema kuwa eti kuna siku mtuhumiwa hakuwepo, hayo tunayapata wapi? Ukurasa wa ngapi? Hajaonesha na haipo. Nimesema ni mara tatu tu mahakama imewahi kuahirishwa kwa kutoa sababu, na hizo sababu hazijawahi kutolewa kuwa ni mtuhumiwa hayupo kwenye hizo mara tatu. Hili jaribio la to shift the burden with the committee court, wanataka kushare dhambi. Mimi siko tayari, labda Katuga na Kiswaga, ila mimi hapana, siko tayari kushare hiyo dhambi. Tundu Lissu anasema kwamba hayupo tayari kushare dhambi. Anaendelea Mheshimiwa Lissu. Tundu Lissu anasema Katuga jana amesema mahakama ilikuwa inapewa sababu na mahakama inaamua. Sasa nimwambie Katuga, kifungu cha 265 kinasema sababu zinazohitajika ni za mahakama na sio za mawakili wa serikali. Alipaswa kutuambia mahakama ilisema nini wakati inahairisha na sio Katuga aliiomba nini ili mahakama ihairishe. Anasema hapa ninakiri kuwa mahakama haikuwa inatoa sababu, ila sababu zilikuwa ni zake. Lissu anasema kwamba anakiri kwamba sababu ambazo zilikuwa zinatolewa hazikuwa za mahakama, lakini zilikuwa ni za kwake. Hakuna mahakama imezifanya hizo sababu kuwa zake na kuzitoa yenyewe. Wakili wa serikali mkuu Katuga anasema utaratibu uliofanywa na hakimu Kiswaga na yeye kuandika amri zake nje ya amri zilizotolewa na Jaji Mtembwa. Sasa naomba niseme kwamba kuna ukiukwaji wa sheria hasa kwenye committal proceeding zinajumuisha proceeding za Act 194 za Witness Protection Measure. Nilisema mtakumbuka effect ya mahakama kutoa amri ya kuficha mashahidi. Amri ya Jaji Mtembwa anasema kwamba hakikisheni mnaficha utambulisho wa hao mashahidi. Sasa clearly kifungu cha 194 sehemu ya pili cha CPA hakikuzingatiwa. Sasa wao wamenipa nyaraka ambazo zinanifanya niwafahamu hao mashahidi. Kanuni ya 8 inasema endapo amri ya ulinzi imetolewa, nyaraka zote zinazohusiana na amri ya ulinzi vitaambatanishwa na kupewa mtuhumiwa. Sasa committal proceeding Vilitakiwa kuendeshwa kwa mujibu wa amri ya Jaji Mtembwa na sio kwa amri ya Franco Kiswaga. Amri ya ulinzi wa jaji siyo ya Franco Kiswaga, ieleweke hivyo. Waheshimiwa majaji, wakili wa serikali hakuonyesha sheria ilivyovunjwa. Sasa nilipaswa kuonyesha nini zaidi ya haya? Kwa kumalizia hii hoja, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu haikuwa na mamlaka yoyote. Once the High Court made six orders, the Committal Court was duty bound to respect and act in accordance with the High Court directive. Sasa mahakama kuu itaendeleaje kwa kutumia committal order ambayo haikuzingatia amri ya mahakama kuu? Magistrate should not in this country have power to vary orders of superior court. Wakili Kiswaga, sorry, Wakili Katuga alisema, kwani kulikuwa na shida gani kama mahakama kufunga live streaming wakati yenyewe ndiyo iliyoruhusu hiyo live streaming? Kwa hiyo tulipata kwa ufadhili wa mahakama na imeondoka kwa ufadhili huo. Rekodi ya tarehe 13 18 nilisema pale Kisutu kuwa wananchi wana haki ya kikatiba kuona kinachowahusu. Kesi ya uhaini niliwaambia juzi kuwa they come once every two generation. Kwa hiyo Watanzania wana haki ya kujua kitu gani kilikuwa kinaendelea. Lissu anasema nilisema juzi kuwa kwenye katiba yetu inasema kwamba kosa kubwa kuliko yote ni kosa la uhaini. Mahakama ya Hakimu Kisutu iliombwa ikakubali na yakatangazwa karibu miezi 2. Anaendelea Mheshimiwa Lissu, Mahakama Kuu haikukataza live streaming, haikukataza publication of the proceeding, hayo hayakukatazwa. Yaliyokatazwa nilishasema na anayataja hapa kutoka kichwani, amekalili zote. Sasa haya ya Kisutu yalitokea wapi? Lissu anahoji. Kiswaga alisema ukisema hata kwenye social media utaenda jela. Sasa wapi Mtembwa alizungumzia watu kuposti kwenye mitandao? Amri ya Kiswaga ilikuwa kinyume na sheria na kinyume na amri ya Mtembwa. Sasa kila saa tunasikia hilo tu, hiyo tu ndiyo tufute proceeding yote, wanasema hivyo. Sasa naomba tuelewane kuwa tunapaswa kuzingatia hizi irregularities that was very systematic. If that was the case, mahakama kuu haiwezi kuassume hizi rekodi za namna hii. Waheshimiwa majaji, naomba sasa nizungumzie yale maelekezo ya mtuhumiwa. Wakili Kiswaga, samahani sana, alisema huo taratibu wa kifungu cha 263 sehemu ya 4 na 5 ya CPA unahusika pale mtuhumiwa anapokiri kosa tu, yani admission au confession, kwamba baada ya kukiri asomewe hayo maneno yake ili aongeze hayo maneno, ndiyo anasema hivyo. Kwa vile mimi sikukiri kosa, kwa hiyo hakukuwa na sababu ya mimi kupewa nafasi. Kwa maneno hayo, nashukuru upande wa jamhuri wanakubali kuwa hayo masharti hayakufuatwa na hayakufuatwa kwa sababu sikukiri kosa. Lissu anaendelea hapa kutililika na kuwajibu mawakili wa serikali. Lissu anasema sasa hoja ni je, yanayozungumzwa kwenye hivyo vifungu yanazungumzia confession peke yake? Kifungu cha 263 sehemu ya 3 cha CPA inasema you may say anything that relevant to charge against you and will be written and may be used in evidence at your trial. Sasa kwenye kifungu hiki kuna admission yoyote? Kesi ya Dolori Kapufi, mahakama ya Kabidhi hairuhusiwi kufanya maamuzi ya masuala ya kisheria, kifungu cha 266 sehemu ya 6. Anasoma hapa Tundu Lissu kifungu. Baada ya kumaliza kusoma, anaanza kuelezea hapa kwamba hakimu alipaswa kuandika maelezo ya Lissu kama yalivyo, na sheria imeandika kabisa kuwa inampasa na kumlazimu. Lissu anasema hapa kwamba sheria imeandika kabisa na inampasa na kumlazimu kuandika maelezo hayo, ila mahakama ya Kabidhi ilizuia maelezo hayo kuandikwa. Kwa hiyo, waheshimiwa majaji, Haya maneno niliyotakiwa kusema yalikuwa ushahidi wangu unaopaswa kutumika kwenye mahakama hii. Wakili Katuga anasema bila kusomewa hayo maelezo, Lissu kaasirika vipi? Lissu anajibu kuwa maelezo yangu ambayo ni ushahidi hayakuchukuliwa, hiyo ilikuwa kinyume na sheria na kinyume na haki. Anaendelea hapa, anasema twende kwenye mashahidi wangu. Mtakumbuka mashahidi niliyowataja walikuwa ni rais, waziri mkuu na makamu wa rais. Ukisema shahidi yangu Yesu, basi atakuuliza nipe anwani yake. Hiyo ndiyo jisti ya kifungu cha 264 cha CPA, sio kusema sitaki kuandika. Presidential Affairs Act imesemwa jana na imerudiwa leo hii. Mahakama hii imeambiwa kuwa hawa wana kinga za kupewa summons za mahakama kuja kutoa ushahidi mahakamani. Mmesomewa kifungu cha 10 jana, kilitajwa cha 9, leo wamerekebisha. Lissu anasema kwa hiyo rais hawezi kupelekewa summons ya mahakama kwa maneno hayo niliyosema. Sheria inasema unatakiwa umuone katibu mkuu kiongozi au katibu wa rais au katibu mkuu baada ya kuombwa na mahakama. Hapa Lissu anaelezea sasa namna ya kutaka rais aweze kuja kutoa ushahidi mahakamani. Sheria inasema unatakiwa umuone katibu mkuu kiongozi au katibu wa rais au katibu mkuu baada ya kuombwa na mahakama wa kuomba msaada wa kumsevu rais huyo. Katibu wa rais au katibu mkuu kiongozi watatoa utaratibu. Sasa haya ndiyo yanayotoa zuio au wanasema wanasoma sheria kwa namna gani? Walisema kifungu hiki kina wahusu waziri mkuu na makamu wa rais. Sasa katika kifungu hipi wapi wamesemwa hawa aliyowataja Mrema leo? Sasa Mheshimiwa Jaji, kuna kitu hakisemwi, naomba nikiseme mimi. Section ya 9 ya sheria hiyo ya sasa Presidential Affairs Act kinasema immunity of arrest au kumlazimisha aje mahakamani. Sasa mimi nimeomba rais akamatwe? Hakuna nilipoomba rais akamatwe. Kifungu cha 9 kinasema kama yupo mtu atahitaji rais awe shahidi, mahakama itamnotify rais kuhusu nia ya mtu huyo. The court is required to notify the president, kwamba mahakama itapaswa kumnotify rais ya kwamba kuna mtu anataka yeye kuwa shahidi wake. Ana kinga ya kuto kushtakiwa tu na sio kinga ya kuto kuja kutoa ushahidi. Lissu anasema hivyo. Mahakama inapaswa kumpelekea katibu mkuu kiongozi au katibu wa rais, na hao wanapaswa kuisaidia mahakama kumfikishia rais, sio kwa mujibu wa sheria kuwa jambo hilo limekatazwa. Sio kweli. Hiyo hoja ni ya bure kabisa nawapa. Naomba sasa nijielekeze kwenda kusoma haya maamuzi walionipa ili tuweze kurudi kesho nije kujibu kuhusu hayo. Jaji anasema Katuga unasemaje? Katuga anajibu kuwa mimi sina shida, akasomee, tukutane kesho. Majaji wanateta hapa kidogo, wanaandika wakiwa wameinama chini, tunasubiri maelekezo, kuna dalili tutakutana kesho hapa. Jaji anasema kutokana hakuna pingamizi lolote, tunahairisha shauri hili saa 3 asubuhi kesho, tutakuja kukusikiliza umalizie. Kwa hiyo shauri limehairishwa hadi kesho asubuhi saa 3 ambapo Lissu atakuja kuendelea kutoa somo mahakamani. Lakini pia kubwa, hii ni kesi ambayo imekuwa na mvuto mkubwa, Lissu akimwaga nondo kweli kweli. Hapa mwishoni Lissu amemalizia na kusema kwamba anatoa elimu ya bure kabisa kwamba rais ana kinga ya kuto kushtakiwa, lakini hana kinga ya kuja kutoa ushahidi mahakamani. Kwa hiyo tukutane tena kesho hapa, itakuwa ni tarehe 11 ambapo Lissu ataendelea tena kutoa kuweza kujibu hoja ambazo zimeibuliwa na mawakili wa serikali, lakini pia kubwa anakwenda kupitia nyaraka ambazo wamehangaika hapa kwenda kuziprinti na wamemletea, hivyo anakwenda kuzipitia leo na kesho atakuja na kuendelea kuwajibu zaidi. Kubwa tuchemo yako na endelea kutufuatilia, tukutane kesho kwenye update za mahakamani moja kwa moja.